Kuna wazee walikuja pale ofisini na sio mara moja, kwamba hili eneo hili ni la kwao. Maana yake ni kwamba mimi mkuu wa mkoa nikikubali, inabidi ninyi nyote hapa muhame. Mmenielewa? Mnisikiliza kwa makini sana. Nikasema swala hili ni zito, sitaweza kuwaondoa wananchi zaidi ya 3,000, 4,000, 5,000 walioko katika soko la Ikuti, na wala sitaweza kuwasumbua wajasiriamali waliompa kura Rais Magufuli. Lakini kwa sababu hiyo, hebu nifike niwasikilize na ninyi muwe mashahidi wa wanachokisema, na nikigundua kuna hali zozote za utapeli naondoka nao leo.
Sisi eneo ambalo limewekwa soko, sisi ni eneo ambalo tulilipata kihalali, pia tulikuwa tunalifanyia biashara. Sisi ni wana umoja wa kilabu cha umoja cha Ikuti. Tulikuwa hapo mwanzo tulikuwa takriban karibu watu 71 ambalo tulikuwa tunaliendesha eneo hili. Tulijenga nyumba zetu 6 za kilabu cha umoja wa wazee Ikuti, lakini pia pembeni kulikuwa na vibanda vya wafanyabiashara ambao tuliwapa maeneo wafanyie biashara zao kwa ridhaa yetu wenyewe, lakini vyote vilibomolewa bila kufanyiwa tathmini, bila kulipwa fidia.
Mwaka gani? Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka 2004
Mwaka 2004 ndipo walipochukua eneo hili.
ndio walibomoa. Walibomoa kwa nguvu bila kufanya tathmini. Kabla hawajabomoa tuliwahi kuwaandikia barua kwamba tunaomba tulipwe fidia. Sisi soko hatupingi kuwepo soko, soko liwepo, lakini majengo yaliyopo ambayo ndio jasho letu tulipwe fidia. Baada ya hapo mkurugenzi alisema kwamba hili eneo sio lenu, ila ni mali ya serikali ya mtaa. Lakini sisi tusiende mbali sana, kwa sababu madai haya sisi tuna vielelezo, hatudai kiholela. Vielelezo vinajieleza. Alafu pia barua za mheshimiwa mkurugenzi na watendaji wake tunazo ambazo zinakinzana maelezo yao, nadhani utaziangalia. Pia kuna vielelezo vyetu vya umiliki halali wa eneo hili ambavyo tumewasilisha ofisini kwako, zikiwepo leseni za biashara, ikiwepo proper tax tumekukabidhi, ikiwepo barua ya chifu ambaye alitupa eneo hilo,
Kwa eneo mlipewa na chifu likawa la kwenu.
ndiyo likawa la kwetu, kwa sababu sisi kabla hatujapewa hilo eneo, kilabu chetu cha umoja kilikuwa hapa depo Tazara. Kwa hiyo ile walipokuja, walipoanza kujenga reli ya Uhuru, tuliondolewa pale tukalipwa fidia. Baada ya kulipwa, tulilipwa fidia shilingi 200 kwa wakati ule, shilingi 200 mwaka 1900,
Mlilipwa fidia shilingi ngapi? Mwaka gani? Mwaka gani? Tumsikilize jamani, tumsikilize. Tumsikilize ili twende kwenye biashara mara moja. Sawa sawa jamani.
1970,
Kwa hiyo 1970 mlilipwa shilingi,
200
wakati 1970 wewe ulikuwa kwenye huo umoja wa wazee.
ndio.
Wakati wewe ni mzee.
Tulikuwa tunajiunga watu mbalimbali. Kwa hiyo kwa sasa hivi ambao watu tumebaki tunadai tuko watu 15. Baada ya hapo tuliendelea kudai haya madai, tumefika mpaka ofisi ya Rais. Haya madai tumefika mpaka ofisi ya haki za binadamu na utawala bora, na ndio waliogundua baada ya maelezo ya mkurugenzi yakiwepo Wilson Kabwe, yeye alisema kwamba hili eneo ni la umma.
Na tuliwahi.
Mlilipwaje hizo milioni 17? Yaani mlilipa zote kwa pamoja au mlilipwaje na mkulizika nazo mlirudisha au mnazo?
Asante sana mheshimiwa. Hizo fedha tulilipwa sisi, hata malipo yake jinsi tulivyolipwa yanashangaza, sidhani kama serikali inalipa kwa namna hiyo.
Kwa hiyo mlilipwa?
Tulilipwa
mkala.
Ndio. Hizo fedha
Mlipokula mkaanza kushangaa namna serikali inavyolipa.
Tuliendelea kudai.
Sawa.
Kwa sababu tulipolalamika kwamba kwa nini mtupewe shilingi milioni 17, walisema sisi hizo ndio zinazotosha.
Jamani, tusikilizane kwamba walilipwa milioni 17, wakawa wanashangaa namna serikali inavyolipa na zile hela wakurudisha tena kwa sababu zilikuwa hazitoshi. Tunahitimisha kwamba mlisaini hamkusaini?
Pesa za kwanza shilingi milioni 10 hatukusaini. Pesa za pili za awamu ya pili milioni 3.5 ndio tulisaini kwenye daftari kwa afisa mtendaji.
Sasa mlichukuaje pesa bila kusaini?
Ndio nasema tulisaini kwenye daftari kwa afisa mtendaji.
Naanza na zile za kwanza milioni 10. Kwa nini mlichukua bila kusaini?
Walisema
wakati ninyi mnadai milioni 108. Kwa nini mpewe bila kusaini?
Sisi tulijua watatuongezea.
Na mliingiziwa kwenye account?
Ndio.
Na pesa ya pili sasa mlisaini kwenye Jamani, mwe mnatunza kumbukumbu.
daftari.
Pesa ya tatu
pia nayo ilipitia kwa afisa mtendaji, nayo tulisaini kwenye daftari.
Pesa ya tatu?
Milioni 3.5.
Milioni 3.5. Na ilipitia kwa nani?
Kwa afisa mtendaji kwa wakati tofauti.
Mkasaini napo?
Ndio, kwenye daftari.
Mkachukua?
Ndio.
Mkaanza tena kudai?
Tuliendelea kudai.
Wewe unapokeaje pesa bila utaratibu? Unaila, unakwenda tena kudai. Unakwenda mpaka kwa rais. Unakwenda kwa waziri mkuu. Unakwenda si kwa nani? Kila mahali wewe tu ndio unayeonekana kwenye migogoro hiyo. Ni waondoe watu wa Ikuti kwa sababu ya milioni 100 za uongo na za utapeli. OCD yuko wapi? Beba hawa. Watakaa ndani, alafu mwanasheria yuko wapi? Jumatatu mahakamani.